Nikaambia Mungu, nifungulie njia, nionyeshe kitandawili ya hii moto sasa imewaka hivyo ni gani hii sasa. Nilipolala niliota hii ni choo na ile ni kamba hapo pasta amesimama. Sasa mimi nainuka nichukue nguo zangu ya kuvaa ziko pande hiyo, naona kama naokoa manguo zangu. Lakini hizi nguo ni zile napenda, hata ile nguo unasema ndio nzuri ya kubebea katoto kakiwa kachanga kale kangu iko hapo. Sasa saa zile nainua nguo hivi nichukue nguo, unapata hapa chini kuna shimo. Zinaanguka hapo kwa choo na mimi sitaki kutumbukia, lakini haziendi pale kuna kinyesi, sawa? Zinaanguka ndani ya choo mahali. Nikasikia mwanamke akaniambia siite kijana sijui nani ndiye anaweza chukua zile nguo. Na mimi nikasema kwa roho yangu, na hii choo imepasuka ukuta hivi mpaka chini, huyo kijana akienda kukanyanga si ataanguka kwa choo. Jamani, kijana wa mtu akianguka kwa choo, nasema hivyo kwa roho. Nikashtuka nikiamka. Nikaambia Mungu, ni wewe utanionyesha ni wapi. Nikaamka nikaenda nikaona jirani yangu, yule mama ni jirani yangu, nikamweleza hiyo ndoto. Na kitambo ifike saa 6 saa 7 nikasikia kama enda kwa yule pasta. Nikamwambia naenda kwa pasta, akaniambia ni ako wapi? Nikamweleza, akaniambia huyo pasta namjua ni mzuri. Nikamwambia nasikia niende saa hii saa hii. Nilimpata peke yake na dada mwingine. Bwana asifiwe. Nikaona ni kama alikuwa amewekwa aningojee. Bwana asifiwe. Na nikakumbuka nilionyeshwa ni kijana ndi ataenda kuchukua zile nguo. Nilipofika aliniambia hii ni swala kidogo sana. Unaona? Ni kitu nataka kutoa ushuhuda, kuna vitu zingine zinapitia kwa nyumba za mtu akiwa ameolewa na uwezi zisema nje. Si ni ukweli wanawake? Bwana yangu kuna swali nilimuuliza, sasa ni nini? Ikakuwa tendo la ndoa ni shida, mimi kwanza sitaki. Aya, namba ya pili ni ananiambia sio vile ulikuwa nikikuoa ulikuwa moto, sielewi ni nini na mimi sitaki kumuona. Ikafika mahali ikakuwa maisha tu ni ngumu, maisha tu ni ngumu, tukaishiwa, tumeishiwa kabisa. Akarudi akaniambia siku moja, hiyo ni kitu sijawahi sema, wacha niitoe kwa roho leo. Akaniambia wewe ni nuksi, tulikutana na wewe nikiwa na mali nimeishiwa. Hicho kitu kiliniumiza sana kwa moyo juu mimi ni mama najua kutafuta, alinipata nikienda nje. Nikamuuliza mimi si ulinipata na mali yangu? Sasa ikakuwa ndoa haiwezi fanya nini? Endelea juu tunalaumiana. Lakini watu wangu nilipokuja kwa mtumishi aliniombea na nilieleza hiyo shida. Nikamwambia vile huwa nasikia, akaniambia hiyo shida ndio inafanya biashara ziishe, ndio inafanya Bwana akuache, ndio imekula mali yako yote, imefunga safari zako za kuenda ng'ambo. Dada zangu nikiwaambia, nilikuwa niende Sweden na nikafanyiwa upasuaji usiku, asubuhi yake visa ikatoka, ndio nilipasuliwa, nikaambiwa sitawahi jifungua, nikae kwa nyumba miezi 6, ili nikaambiwa sitawahi zaa, nikakosa kwenda. Dada yangu akanitafutia kazi ya kwenda London, na nikichukuliwa na mzungu airport kama kesho kutwa, alinyamaza. Kwa hivyo singeweza kuenda London. Mwaka uliopita nilikuwa niende Amerika, sikuenda. Nilikuwa nikija huku mwezi wa 4 niende Australia, sijaenda. Lakini nilipokuja hapa mtumishi wa Mungu aliniombea. Asubuhi yake niliota nikiwa naona nikienda ng'ambo. Bwana asifiwe. Na nina imani hapa ni miguu nimekalia naenda ng'ambo kwa imani. Nilipewa kuombewa na mtumishi wa Mungu kupitia Baba aliye juu na nguvu zake alizozishusha kwa mtumishi wa Mungu. Saa ya kulala naomba, lakini sasa inabidi nitoe ile suruali na nichukue ile leso ili niweke katikati ya miguu na ingine ifunike wapi? Nikaambia Mungu ni uongo, wanawake wote Kenya wanavaa chupi wakilala, na mimi leo sitatoa kwa imani. Bwana asifiwe. Hiyo siku nililala, lakini nililala ile kama mtoto, lakini ni ile siamini, naamka kweli niko na chupi usiku mpaka asubuhi. Bwana asifiwe. Na kesho yake nikalala kama mtoto. Ilikuwa niko na siku 4 tangu nikuja hapa, nalala kama mtoto mdogo. Kalala kama mtoto mdogo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu mimi nakula chakula na chakula lazima ifanye kazi kwa mwili, Saa hizi nasikia natamani bwana yangu kwa mafikira. Namfikiria ako wapi, alienda tangu 2020 na sijawahi mfikiria. Bwana asifiwe. Yule dada nilipotoka hapa nilimpigia simu. Akachukua simu yule ana sponsor mtoto wangu. Nikapiga ikalia. Akichukua nikasikia huyu ni yule mama nasomesha mtoto wake kabla hajachukua simu. Akaniambia uko wapi, mtoto anafunga lini? Kesho. Haya tutaongea. Hiyo siku hatukuongea. Si nimetoka kwa mtumishi. Hiyo si ni Bwana asifiwe. Kesho yake nilipompigia nikiingia kwa dom nichukue mtoto juu shule ya mtoto wangu lazima umuendee na umchukue hapo uweke sign. Alinipigia akaniuliza umeenda kuchukua mtoto? Nikamwambia niko hapa. Haya mchukue alafu nipigie, kuna haja ya aende na manga? Nikamwambia hapana, ulikuwa umembebea nguo eh. Fanya hivi ukimaliza ili akabuku gari aende Mombasa. Bwana asifiwe tena. Sasa nikaenda nikachukua mtoto tukakuja Nairobi, tukabuku gari, ilikuwa Alhamis, akaenda Mombasa kwa imani akafika. Bwana asifiwe. Alikuwa amengojewa kama mtoto wa mfalme. Amen. Juu nilikuwa nashindwa midomo tatu sitaweza lisha, sina pesa. Si ni ukweli? Na nikauliza bwana yangu, Mungu wangu, huyu mtoto kwa nini akuje huku juu watasoma online, sina simu ya touch, si ndio? Kuna kuprint na wanafunga miezi ngapi? 2. Kwa hivyo Bwana akatenda. Kabla ya bwana yangu aniowe, nilikuwa na mzungu mpenzi wangu. Alikuwa ananipenda sana. Yeye alikuwa ananipenda. Sasa mzungu, kumekuwa na shida ya wazazi wangu walinipea jina ya Sandra, na yeye alikuwa amenipea jina ya mimi nilipatizwa na Christine. Sasa mzungu kila saa ananiambia Sandra, hajawahi jua kama niliolewa. Akaniambia, ananiambia nitumie picha na mtu, nikamtumia picha. Ananiambia unaendelea aje, mbona unitumii picha? Usiponitumia picha sitakutumia pesa. Hivi hivi tunasumbuana kwa simu. Nimejaribu kwenda kuombewa sijawahi pata afueni. Mzungu juzi tuliongea akaniambia atanitumia pesa. Lakini alinyamaza hiyo mwezi uliopita, alinyamaza, akakuwa amenyamaza, amenyamaza, ongei na mimi napiga simu apokei. Siku moja nikampigia akapokea akiwa Germany. Akaniambia ametoka sijui USA na akikaakaa atanitumia pesa baada ya siku 2. Alinyamaza kabisa aongei na mimi, na yeye ndiye yule mtu sasa ako kwa roho yangu. Sasa juzi jana ndio nimempigia simu hivi akachukua. Nikamwambia hello, si unipigie sina credit. Akanipigia jana jioni. Akaniambia nilikuahidi kukutumia pesa na sijakutumia. Nilikupea promise na ninaenda dina mahali. Nitumie namba ya simu, nitumie majina yako yote kamili ile official, unitumie, alafu na mimi nikutumie pesa. Sio ni bwana mkubwa? Sio ni bwana mkubwa? Simumpigie makofi huyo bwana. Anakuja Disemba na ninaomba nishikanishwe na yeye kwa maombi, muendelee kuniombea. Kwa sababu kama dada hana shida na nyinyi hamtakuwa na shida. Si ni ukweli? Naomba mniombee. Alafu huyu bwana ni bwana mkubwa, niliona baba mkubwa sana kwa hii madhabahu na ninamuinua aendelee kunigusa. Nilikuwa nimevimba matiti mara 3. Na nilipokuja kwa mtumishi wa Bwana, nilienda hospitali nikaambiwa ni kama niko na cyst za kansa. Nikaambia shetani utashindwa. Nikajiombea hizi 3 zikaisha. Juzi zikainuka 3. Nilipokuja kwa mtumishi wa Bwana nilikuwa nasikia zinauma. Lakini kwa saa hii nasikia nimepona. Si ni Bwana mkubwa? Si ni Bwana mkubwa? Jamani muendelee kuamini Bwana na mjue hii madhabahu ni madhabahu ya ukweli chenye nawaaminia. Kuna mapasta wengi wameenda wamebeba vitu zingine manguvu. Wacha niongee siku ya leo kitu kama hiyo. Nimekuwa nikienda kwa maombi naona huyu hatumii nguvu za Bwana. Kwa kumtazama naona hatumii. Tena nakuuliza utanifanyia nini kwa hii kanisa? Utanipea pesa ngapi saa hii sadaka nikuondoe kwa hii shida? Mimi nilikuja hapa bila kitu na pastor akaniombea na akaniambia chenye ukisaidika chenye unaona unaweza toa kwa roho yako ndio unaweza toa. Si lazima uabudu kwa hii kanisa. Ni kanisa nzuri haina masharti. Na huyu pastor ni wa Mungu kwa sababu niliomba Mungu. Niliomba Mungu Na huyo Mungu aliye juu mbinguni akapitia kwa vision, nikaoneshwa ni kijana atanitolea nguo kwa choo. Na si ni huyu, si ni kijana mdogo? Bwana asifiwe. Nainua Bwana na lisifu jina lake. Namuomba sana na muinua. Na Baba tunayemwabudu aendelee kujiongeza kwa sisi sote, hata nyinyi, hata kwake na familia yake. Mtu kama huyu pasta mwenye anatumia Mungu anapigwa vita sana. Jamani, kwa kila siku tukiomba, tunaongea neno la moja kwake. Tunatamka neno kwa ndoa yake, kwa huduma yake, ili Mungu aendelee kumweka, ili aendelee kuokolea watu wa Mungu. Amen, amen, amen.